Habari ya leo, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha afya na uzazi. Leo nitaenda kuzungumzia ishu ya UGUMBA na kwa definition tu kwamba UGUMBA au kushindwa kupata ujauzito ni mwanamke au mwanaume au watu wawili ambao kwenye mahusiano kwa mwaka mzima ambao wamekuwa wakishiriki tendo la ndoa bila kutumia kinga yoyote na kushiriki mara kwa mara, lakini baada ya mwaka wakiwa wameshindwa kupata ujauzito. Hiyo inaitwa ni UGUMBA au infertility. Sasa nitawapeleka kwanza kwenye picha halisi ya mfumo wa mwanamke ili kwanza tuweze kujifamiliarize na ile hali ya mfumo wa mwanamke. Na leo nitaenda kuzungumzia zaidi watu wanaoshindwa kupata ujauzito kutokana na matatizo kwenye shingo ya uzazi, kwa sababu kwa ujumla ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha mtu ashindwe kupata ujauzito. Mfano kama mirija ikiwa ina matatizo, mirija ya uzazi, tunasema kuna nyumba ya mtoto au katikati ya mfuko wa uzazi kukiwa kuna shida, au kukiwa kuna shida kwenye shingo ya uzazi, kukiwa kuna shida kwenye mifuko ya mayai, kukiwa kuna shida kwenye ubongo ambao unatengeneza hormones ili uweze kupevusha mayai. Kwa mimi leo nitaenda kustick au kuzungumzia shingo ya uzazi kama chanzo cha kushindwa kupata ujauzito. Ukiangalia picha hii hapa, unaweza kuona kwamba hii ni picha halisi ambayo tunasema kwamba viungo vya uzazi vya mwanamke hivi ndivyo vilivyo. Kama unaweza kuona picha hii ndogo hapa inaonyesha kwa umbali wake, lakini hii imekuzwa ikawa ni kubwa namna hii. Kwa hiyo hii ya chini ni tunaita vagina ambayo ndio uume unapoingia. Hapa katikati ndo panaitwa cervix kama unapoona hapa, na cervix ndo tunaita shingo ya uzazi kwa wale ambao ni wageni kwenye jina hili. Hapa tunasema hapa ni mji wa mimba au sehemu ambayo mimba siku zote inatakiwa itunge ndani hapa, ingawa mimba pia inaweza kutunga nje kwenye mirija hii au kwenye mifuko ya mayai pia mimba inaweza ikatunga, lakini kwa ujumla ni kwamba hii ndiyo mirija na haya ndiyo mayai au mifuko ya mayai ya uzazi wa mwanamke. Sasa tunapoenda kuzungumzia swala la shingo ya uzazi au matatizo yanayosababisha shingo ya uzazi kuleta UGUMBA, kuna mambo mengi, lakini kwanza nataka tuji familiarize na hii shingo ya uzazi. Kwa hiyo shingo ya uzazi ni nini? Shingo ya uzazi ni geti ambao tunasema kwamba ni geti ambalo linalounganisha kati ya uke ambapo tunasema uume unapita pamoja na uterus au nyumba ambapo mimba inatunga. Kwa tunaposema kwamba ili geti, kulikuwa kuna changamoto yote kwenye ili geti, inamaanisha unaweza kujikuta mtu akashindwa kupata ujauzito, kwa sababu mbegu siku zote lazima ziachiwe hapa ndani ya vagina karibia na shingo ya uzazi, then zile mbegu zinapita zinapanda huku juu, ndo zinaweza kukimbia zikaenda kwenye hiyo mirija ambayo inapitisha hizo sperm pamoja na mayai. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kwamba urefu wa shingo ya uzazi kwanza inatakiwa iwe juu ya sentimita 2.5, lakini kuna wengine wana shingo ya uzazi fupi kuliko unavyoiona hiyo sentimita 2.5, na watu wenye shingo ya uzazi ambao ni fupi mara nyingi pia wanapata changamoto katika hali ya kubeba mimba mpaka kufika miezi 9. Na kazi kubwa ya shingo ya uzazi kama tulivyosema ni geti, ambalo geti hili mara nyingi linakuwa linatengeneza ute, na ute huu mara nyingi ndio tunasema unawezesha ile hali ya sperm kuweza kupita vizuri, kuogelea na kuweza kufika katika mji wa mimba hapo juu. Kwa hiyo shingo ya uzazi pekee inaweza kusababisha mpaka 5% kwa watu ambao wanashindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo ukiwa umeangalia vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza kumsababishia mwanamke ashindwe kupata ujauzito, usije kusahau kukumbusha au kama daktari kuweza kuangalia shingo ya uzazi, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mwanamke akashindwa kupata ujauzito. Tutaenda kuangalia ute tofauti tofauti, ambapo tutaweza kujifunza ute upi ni mzuri na ute upi sio mzuri. Tunapozungumzia ute ambao tunasema ni mzuri katika kupitisha zile sperm, ili zile sperm ziweze kufika kwenye mji wa mimba, unatakiwa uwe mwepesi na unayevutika. Nafikiri picha hii unaweza kuiona vizuri kabisa. Unaweza kuona kwamba kuna transparency fulani. Ukiangalia picha hii na hii inakuwa ni watery discharge, unaweza kuona. Na mara nyingi ute huu unapouweka katikati ya vidole, unaposhika namna hii, unaweza kutanuka vizuri kabisa, unavutika vizuri kabisa, na pia unakuwa ni transparent. Sawa. Sasa watu wanakuwa wanachanganya. Unajua mwanamke anakuwa na ute tofauti tofauti. Mwanzo wa mzunguko inamaanisha pale anapokuwa ameshamaliza period mpaka anapofika katikati, na pale ambapo tunasema karibia na siku za kupevusha, ute unabadilika, na baada ya pale kuelekea tena kwenye mzunguko mwingine au kwenye period, ute unabadilika. Sasa kuna watu ambao hawana ute kabisa, kuna watu ambao wana ute, lakini kuna ambao hawana ute na bado wanapata ujauzito, na kuna ambao wenye ute na pia bado wanashindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo tukiangalia picha hizi, tukiangalia kuanzia picha hii ya kwanza hapa, sawa. Hii picha ya kwanza unaweza kuona kabisa hiki kidole kimeshika ule ute ni mwembamba, ni mnene huu ute actually, ni mnene na ni mweupe na sio transparent ukiuangalia kwa karibu. Na ute huu unaofuata hivyo hivyo. Na ukiangalia comment kwamba ute kama huu ambao ni mnene namna hii, mara nyingi hauwezi kupitisha sperm. Zile sperm haziwezi kupita kwa sababu unakuwa so thick. Ni kwanza unaweza kunasisha zile sperm zikashindwa kuogelea na kupita kwenda kwenye mji wa mimba na kwenda kwenye mirija ya uzazi. Kwa hiyo ute ambao ni mzuri kama nilivyosema awali ni ute ambao uko kama maji maji. Sasa kutokana na practice au kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikiona wagonjwa nikiwauliza wanapata ute kipindi gani au wanapata ute gani, watu wengi wanachanganya. Kuna majimaji ambayo yanakuwa kama maziwa. Yale majimaji ambayo yanakuwa kama maziwa, ule sio ute ambao tunautaka sisi. Ile ni infection ambapo tunaita ni fungal infection. Na bahati mbaya sana watu wamekuwa katika hali fulani ya kujisafisha mara kwa mara, na kwa sababu ya ule ute ambao tunaita ni fungal infection, ambao ni ute mweupe kama maziwa. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaleta athari katika utengenezaji wa ute. Cha kwanza ni watu ambao hawanywi maji ya kutosha. Maji ni kitu kizuri sana katika mwili wa binadamu na katika mwili wa mwanamke. Kuna watu ambao wao wakishiriki, wakishashiriki lazima wajisafishe ndani ya uke. Kuna watu ambao wao wakiona majimaji tu meupe ndani ya uke basi wataenda kujisafisha. Unapojisafisha unasababisha madhara zaidi. Kama unaona ute sio wa kawaida, inabidi uende kwa daktari uweze kupewa maelekezo jinsi gani ya kuweza kutibu na kufanyiwa vipimo. Kuna watu ambao wameenda extra mile, wamevuka hatua zaidi. Wengine wanaanza kununua vitu ambavyo wanasema huko mtaani unaweka ndani ya uke ili ile harufu ya uke iweze kuwa nzuri, au kukata ile harufu ya damu na vitu kama hivyo. Lazima watu watambue kwamba kutumia manukato kujifukiza ndani ya uke si kitu kizuri, kwa sababu kuna kitu kinaitwa pH.
pH ni mazingira ambayo yako ndani ya uke ambayo yanawezesha uke wako kuweza kuhakikisha kuwa katika hali ya usawa. Inakuwa kuna balanced pH, kunakuwa kuna hali ya usawa. Kwa hiyo utajikuta kwamba watu wanaofanya mambo kama hayo mwisho wa siku wanakuwa tena hawaenjoy tena ile hali ya kushiriki na wenza wao, kwa sababu kunakuwa kuna ukavu, na kuna wengine kama ni wakavu basi wataenda kutumia mpaka vilainishi ambavyo wengine wanatumia mate, na wengine wanatumia sabuni, wengine wanatumia lotion na vitu kama hivyo, ili mradi tu show iweze kwenda fresh. Lakini kikubwa cha msingi cha kusisitiza ni kwamba tunapozungumzia ute, ute ni kitu cha kwanza cha msingi ambacho tunasema kwamba unawezesha kupitisha zile sperm na kwenda kwenye mfuko wa uzazi na kuweza kufika mpaka kwenye mirija, kisha kuweza kuungana na ile mbegu ya kike na kuweza kupata mtoto. Sasa tunapozungumzia ute, kila hatua ya mwanamke anapokuwa ametoka kwenye siku zake, kama nilivyosema, ute unakuwa unabadilika. Sasa kwa nini watu wanakuwa wanapata changamoto katika hii hali ya kupata ute wa kutosha? Kuna mambo mengi ambayo mara nyingi yanaweza kujitokeza. Cha kwanza, kuna watu ambao wapo kwenye dawa za muda mrefu, wako kwenye depression. Sasa watu kama hawa ambao wanatumia zile antidepressants ambazo tunasema ni vitu ambavyo vinamwezesha mtu labda aweze kulala vizuri, aweze kurelax. Vitu kama hivyo vinaweza kumsababisha mtu awe na ute mchache. Kwa hiyo antidepressants mojawapo tunaita amitriptyline, ambao mara nyingi watu wanapewa kidonge kimoja, lakini especially usiku. Lakini tunasema kwamba sio watu wote ambao wakitumia dawa hizi bado wanakuwa wanapata changamoto ya kutengeneza ute. Lakini kitu kingine au dawa nyingine ambayo inaweza kumsababisha mwanamke atengeneze ute kidogo, kuna dawa ambazo tunaziita za kifafa, epilepsy au anti-epileptic drugs. Sasa dawa kama hizi pia zinamfanya mwanamke awe na upungufu au utengenezaji wa ute. Sasa dawa kama hizi kwa mtu yeyote ambaye yuko kwenye hizi dawa, ni vyema sana unapofika kwa daktari na unapoanza kuweka malalamiko yako kwamba umeshindwa kupata ujauzito, basi ni vyema sana kuhakikisha kwamba unaanza kutaja na zile dawa ambazo umekuwa unazitumia, ili kuhakikisha kuweza kujua kwamba je, ni dawa ambazo zinakusababishia kuwa na ute mchache au ni jambo jingine, au ni behavior ambazo kama nilivyosema awali kwamba ile hali ya kujisafisha. Na kuna watu wengine ambao wanakuwa na hormones chache ambazo mara nyingi zinawezesha hali fulani ya kutengenezwa kwa ute, kwa sababu tunasema kwamba mwanamke yote ambaye anakuwa anapevusha mayai mara nyingi anakuwa na hormones ambazo zinaitwa estrogen. Sasa kwa wale ambao wanakuwa katika hali ya upungufu wa hizi hormones za estrogen, unaweza ukajikuta kwamba basi ute wao unakuwa katika kiwango cha chini sana. Na mara nyingi tunasema kwamba kwa watu ambao wanakuwa katika hali hii ambayo tunasema wanakuwa na ute kidogo, basi ni vyema sana kuhakikisha kwamba daktari wako anakuangalia na kuweza kuangalia chanzo cha kwa nini wewe unapata ute mdogo. Na pia kuna dawa ambazo unaweza kuzitumia ambazo ni zinawezesha kutengeneza ute wa kutosha na kukuwezesha wewe hata kuwa katika nafasi tena ya kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo ukiangalia picha hii hapa mwanzoni, hii picha ya kwanza, tunasema kwamba hii picha ya kwanza inaonyesha uko kwenye period. Lakini picha ya pili ambapo hapa juu anasema ni infertile, kipindi ambacho tuseme umeshamaliza period, tuseme kwamba unaelekea zile siku ambazo zinakuwa ni siku za hatari. Tunasema kwamba ute unakuwa kidogo ni thick. Kwa nini unakuwa ni thick? Kwa sababu kunakuwa kuna hormones kidogo chache za estrogen. Sasa jinsi muda unavyozidi kwenda, basi kunakuwa kuna ongezeko la hili hormone za estrogen, ambapo hizi hormones za estrogen inaendelea kusababisha ile shingo ya uzazi kuendelea kutengeneza maji maji na ule ute unakuwa mlaini zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hapa katikati kipindi cha ovulation, unajikuta kwamba ule ute unaanza kuwa mwepesi zaidi. Ndio ile nikasema kwamba unaweza ukauvuta hivi ukavutika kabisa, inaweza kufika hata sentimita 5 mpaka sentimita 7, unavutika vizuri sana. Sasa baada ya kupita kipindi hiki cha ovulation, baada ya hapa tunasema kwamba mwanamke anaanza kuzalisha hormones zinaitwa progesterone. Sasa kazi ya hormones za progesterone mara nyingi ni kusababisha tena ule ute ambao ulikuwa katika shingo uzazi kuanza kuwa thick au mnene. Na mara nyingi tunasema kwamba kuna advantage, kuna uzuri wa kutengeneza ule ute kuwa mzito baada ya kile kipindi cha kupevuka kwa mayai, kwa sababu kama ni mwanamke ambaye ameshapata ujauzito, ile thickness au ule ukuta ambao unakuwa umeshatengenezwa, basi unawezesha ile mimba ambayo iko ndani kushindwa kutoka kwa sababu ya ile thickness. Na pia huu ukuta unavyokuwa ni thick au ni mnene zaidi, kuna bakteria ambao hawawezi tena kupanda juu kwa sababu unakuwa una inflammatory cells au unakuwa una kinga ambayo wadudu ambao wakifika mahali pale unaweza kujikuta wanavamiwa na kuweza kuuliwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba baada ya hapo kupata kitu kinaitwa ascending infection wakati mimba imeshatunga, basi inakuwa hamna. Ndio maana mara nyingi tunasema kwamba mama akishapata ujauzito huwezi ukasema kwamba ana PID, pelvic inflammatory disease, kwa sababu unapokuwa tayari ni mjamzito hakuna infection ambayo inaweza tena kupanda kutoka huku chini kwenda juu, unless mama alikuwa na shida ya PID kabla hajaingia kwenye ujauzito. Picha hii inajaribu kuonyesha tu kwamba jinsi gani ambavyo kabla kipindi ambacho mwanamke hajafika kile kipindi cha ovulation kule ndani ni picha ambayo kidogo nitaielezea watu waweze kuielewa vizuri, lakini kikubwa cha msingi cha kuweza kujua ni kwamba hii ni shingo ya uzazi. Hapa katikati ndio shingo ya uzazi, na ule ute upo katika hali fulani ya tunaita kuna channels ambazo zipo katika ule ute. Sasa mara nyingi zile channels ambazo zipo zinakuwa coiled, ziko coiled. Sasa zinapokuwa zimejifunga funga, tunasema kwamba mara nyingi inakuwa ni tofauti na pale unapoelekea kipindi cha ovulation. Kipindi cha ovulation ukiangalia tofauti hii na hii, hii ukiangalia imejicoil sana, sawa? Kwa hiyo hata sperm kupita inakuwa ni ngumu sana. Lakini kipindi ambacho ni cha ovulation au kipindi ambako mayai yanakaribia kupevuka, unajikuta kwamba hizi channels zimeshaanza kunyooka, kwa hiyo zinaweza kufacilitate hizi sperm kupita vizuri. Na hizi za pembeni ni sehemu ambazo pia kama sehemu za glands ambazo zinaendelea kutengeneza zile mucus. Kwa hiyo katika hizi channels uzuri ni kwamba kuna zile sperm ambazo zina changamoto, labda hazina vichwa au zina matatizo ya vichwa au vichwa ni vikubwa zaidi au hazina mikia. Vitu kama sperm kama hizi ambazo haziko okay, basi haziwezi kupita hapa, zitakuwa trapped, zitanasa hapa, basi mwisho wa siku zitafia, then hakuna kitu ambacho kinaweza kupita tena kwenda juu ambacho kina hitilafu. Kwa hiyo sperm nyingi ambazo zinapita hapa ni zile ambazo ziko strong, ambazo ziko okay, lakini kuna baadhi ambazo zinaweza zikawa ziko strong, ziko okay, lakini genetic material au vile vitu ambavyo vinatengeneza zile sperm zinakuwa zina matatizo. Kwa hiyo zinaweza zikapita vizuri zikaenda mpaka juu, zikakutana na shingo ya, I mean, zikakutana na lile yai la mama likatengeneza mtoto au likaanza kutunga mimba, lakini bahati mbaya mimba ikawa ina changamoto. Kwa hiyo hii ndio mechanism au ndio jinsi ambavyo shingo uzazi inabadilika Kabla ya kufika kipindi cha ovulation ni kama vile kuna geti, yani kama vitu vimekaa criss cross yani hivyo, lakini inapofika kile kipindi ambacho ni cha ovulation, basi unajikuta hizi nani zimenyoka, hizo channel zimenyoka zaidi, basi zinaweza kupitisha sperm vizuri. Kwa picha hii itaweza kuelezea hata madaktari wetu ambao wana angalia masuala ya infertility, yani jinsi gani ambavyo seli zilivyo katika shingo ya uzazi. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye hii namba moja, hii namba moja tu inaonyesha epithelium. Epithelium ni layer ya juu kabisa ya shingo ya uzazi, ambayo hii mara nyingi ndiyo inatengeneza ule ute tunaita mucus. Kwa hiyo kukiwa kuna changamoto yoyote katika epithelial lining au ule ukuta ambao au ile layer ambayo inalala ya kwanza kabisa kwenye shingo ya uzazi, basi unajikuta kwamba hata hiyo mucus haitengenezwi vizuri. Hii namba mbili ni cervical canal, ambapo tumeiona pale ambapo ilikuwa iko coiled kidogo. Kama hii ndio cervical canal, lakini sasa hii tumeenda deep kidogo kwa ajili ya madaktari. Na tukiangalia pia kuna kitu kinaitwa membrane folds. Tuna membrane folds ni kwamba mara nyingi shingo ya uzazi pia iko waved. Kwa hiyo sehemu ambazo ziko waved basi hiyo ndio inaitwa membrane folds. Alafu hii ya nne ndio tumesema crypts ambazo zenyewe ndio glands zilizopo pia zinawezesha kutengeneza ute. Mambo mengine ambayo yanaweza kuleta shida kwenye shingo ya uzazi na mwanamke akashindwa kupata mtoto, tunasema kwamba ni vitu ambavyo mwanamke anaweza kawa amezaliwa navyo, au unaweza kujikuta kutokana na hali fulani au amepitia changamoto fulani, mfano kama abortion akasafishwa. Kwa hiyo shingo uzazi inakuwa traumatized, inachubuliwa na kuwekewa makovu. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku mtu anashindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo kuna watu ambao wanazaliwa na matatizo ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo watu hao ambao wanazaliwa na matatizo ya shingo ya uzazi, unaweza kujikuta hata wamefikisha kile kipindi ambacho wanatakiwa kuanza kuona period, lakini wanashindwa kuona period kwa sababu kikubwa cha msingi ni kwamba ile shingo ya uzazi inakuwa labda imejitenga kabisa na mfuko wa uzazi. Kwa hiyo kinachotengeneza damu ya mwezi ni ule ukuta wa ndani ya mfuko wa uzazi, lakini hakuna mawasiliano kati ya mfuko wa uzazi pamoja na shingo ya uzazi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunaita congenital anomalies. Kwa hiyo kitu kingine ni tunaita acquired. Acquired ni situation ambayo tunasema kwamba mtu labda amefanya surgery, labda akapata abortion, akasafishwa, bahati mbaya akasafishwa vibaya, kwa hiyo ika traumatize ile cervical area, ile sehemu ambayo zile sperm zinapita. Mtu anaweza kapata infection. Infection inaweza ikawa ni cervicitis, infection ambayo tunasema kwamba mtu labda unakuwa na multiple partners na bahati mbaya ukapata infection kama magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo situation kama hiyo pia inaweza kusababisha mtu uingie kwenye hali ya kuwa na tatizo kwenye shingo ya uzazi, na mwisho wa siku unaweza kujikuta kwamba unashindwa kupata mtoto. Na issue nyingine ni kwamba kuna situation ambayo wagonjwa wanakuwa na hali fulani ya kuwa na upungufu wa tunasema hormones za estrogen. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kiwango kikubwa mifuko ya mayai ndiyo inayotengeneza hizi hormones za estrogen. Kwa hiyo kama mtu yuko katika condition ambayo inamsababishia asitengeneze hizi hormones za estrogen, mfano kwa watu ambao labda wana matatizo ya labda mfuko wa uzazi, labda saratani, kwa hiyo wameshaingia kwenye labda radiotherapy. Tunasema radiotherapy ni tiba ya mionzi katika eneo la labda iliyoathirika. Mfano kama ni mifuko ya mayai imeathirika, basi utapata radiotherapy. Kwa hiyo unapopata radiotherapy, ile mionzi inaweza kuathiri hata viungo vya karibu, ambapo mojawapo ni hiyo shingo ya uzazi, ambapo inaweza kuwa ngumu sana na mwisho wa siku kushindwa kupitisha sperm. Kwa hiyo mtu anaweza kuingia katika hali ya infertility au kushindwa kupata ujauzito Hata akitumia njia nyingine yoyote. Lakini watu kama hawa tunaweza tukawasaidia especially kwa kutumia zile tunasema artificial implantation. Tunasema tunachukua zile sperm tunazipitisha moja kwa moja, inaitwa intrauterine sperm insemination. Kwa hiyo unachukua sperm moja kwa moja unaiweka ndani ya mfuko moja kwa moja, kwa hiyo tayari inakuwa imeshavuka lile geti. Matatizo mengine inaitwa cervical polyps au cervical fibroid. Tutaona picha zake vizuri, hivyo naamini kwamba itaweza kusaidia watu wengi. Kwa la kwanza ambayo nilikuwa nimezungumzia ni kwamba mtu amezaliwa, huu ni mfuko wa uzazi, hii ni shingo ya uzazi na uke, lakini hakuna mawasiliano hapa. Kwa hiyo lazima daktari atatumia njia ambayo njia ni ya surgery kuweza kuconnect hapa. Unapo connect basi unaweza kujikuta huyu mwanamke anaweza kupata ujauzito, lakini hii ni issue ambayo watu wanazaliwa nayo, sio kwamba mtu labda amekuwa baadaye kaanza akati ameshakuwa. Hapana. Swala kama hili ambapo unajikuta shingo uzazi iko mbali kabisa na mfuko wa uzazi, basi hii watu wengi wanazaliwa nayo, lakini haipo common, inamaanisha watu wachache sana wanakuwa na changamoto kama hii. Issue nyingine ni kwamba kama tulivyosema kwamba mtu anaweza kawa amefanyiwa surgery, mfano amesafishwa, bahati mbaya hakusafishwa vizuri au ametumia vitu ambavyo ni vikali, kwa hiyo wakaleta athari kwenye shingo ya uzazi, kwa sababu shingo ya uzazi inatakiwa iwe kama hivi unavyoiona hapa, iwe smooth na haina scars au makovu yoyote. Lakini unaweza kuona hapa hii ni stenosis, inamaanisha nimefunga hii eneo. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata huyu mwanamke mwenye shida kama hii hata ingia period lazima atakuwa anapata maumivu makali sana, kwa sababu damu kwanza itakuwa ina struggle kupita hapa, kwa hiyo damu nyingi itakuwa inabakia ndani ya mfuko wa uzazi, na at times unaweza kujikuta kwamba mtu kama huyu inabidi ifanywe process ambayo unatanua ile eneo ambalo lina kovu na kuweka, mfano kuna watu, baadhi ya watu ambao unaweza kuwekea kama loop ili kuweza kuhakikisha kwamba hii channel haifungi tena mpaka pale itapokuwa imepona. Issue nyingine nafikiri nimelizungumzia ni polyps. Polyps ni vinyama ambavyo vinakuwa vinaota kama unaweza kuona hapa, hizi ni cervical polyps. Sasa sio kila mwanamke ambaye ana shida ya shingo uzazi au ana shida ya kupata mimba alafu anakuwa na polyps kubwa namna hii. Hizi polyps tumetoa mfano kwamba kuna polyps ambazo zinaota nje ya shingo uzazi, lakini kuna ambazo zinakuwa katikati kwenye canal, kwenye ile shingo uzazi katikati, ambapo kwa kuziangalia tu hivi unakuwa unashindwa kuziona. Hizi kubwa mara nyingi ndo zinasababisha obstruction, kuziba kwa njia. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata zile sperm kupita katika ile eneo zina struggle sana. Kwa hiyo pia mtu akiwa na shida kama hii ni vyema uonane na daktari ili uweze kupata tiba sahihi. Nafikiri unaweza kuona hapa ziko mbili, hapa iko moja. Lakini kuna kitu kinaitwa fibroid au uterine fibroid au myoma. Hii ina majina mengi mengi kidogo. Ni uvimbe ambao tunasema kwamba sio saratani. Lakini mara nyingi tunasema inategemea huu uvimbe umeota wapi. Ukiangalia shingo ya uzazi ni hapa chini, lakini unapokuwa umepata myoma au fibroid, inaitwa cervical fibroid, unapokuwa iko kwenye shingo ya uzazi, hii inaleta obstruction, inaziba hii njia. Hii njia inaziba kwa sababu jinsi inavyozidi kukua inatanua, basi ile sehemu inafunga. Kwa hiyo mwisho wa siku cervix mara nyingi inakuwa stenosed na zile sperm zinakuwa zinapita kwa shida. Kuna watu wengine ambao wanakuwa na saratani, na watu wenye saratani mara nyingi tunasema kwamba wanakuwa katika hali fulani ya mabadiliko ya shingo ya uzazi, kwa sababu ile shingo ya uzazi tayari inakuwa imeshaanza kutengeneza kuta nene ambayo mara nyingi pia inaweza kuleta changamoto katika kupitisha zile sperm. Na watu hawa mara nyingi wanaenda kwenye radiotherapy. Radiotherapy ni tiba ya mionzi ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo unajikuta ukisha wekewa pigwa ile mionzi, basi zile kuta za shingo ya uzazi unaweza kujikuta kwamba zinafunga au zinakuwa ni ngumu sana. Kwa mwisho wa siku inakuwa inatengeneza ule ute kidogo sana. Ukiangalia kwenye presentation hii naongelea sana ute, yani kitu gani kinapunguza ute, kitu gani kinaleta shida kwenye ute, shingo uzazi inafungwa vipi, yani kuna vitu vingi sana, lakini ukija kuangalia issue kubwa ni ute. Kwa hiyo hilo naomba tulizingatie. Issue nyingine ambayo tunaweza kuona tulizungumzia ni infection. Infection nafikiri tunaweza kuona shingo, huu ni mfuko wa uzazi, hii sehemu ambayo imekatwa hapa ndio imekuwa projected hizi sehemu 6. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye infection, hii ni normal cervix au ni cervix ambayo haina tatizo lolote. Tena ukiona cervix ambayo ina duara yake ni nzuri, jua kwamba huyu ni mwanamke inawezekana hata hajawahi kuzaa, inaitwa nulliparous os. Kwa hiyo ukiangalia hii na hii, tofauti yake ni nini? Tofauti ni kwamba hii ina ute ambao ni wa njano. Ukiangalia hii tayari unaweza kuona tofauti. Hii ni kama vile imeshaanza kuliwa. Ukiangalia hii njano ute tofauti, hii hivyo hivyo ute tofauti, hii ute mweupe ule ambao mara nyingi watu wanakuwa nayo, wakiona hiyo mara nyingi watu wanapenda kujisafisha, ambapo mara nyingi wanasema sio vyema kujisafisha. Kwa hiyo vitu hivi vyote vinakinga katika ile hali ya utengenezaji wa sperm, na pia inazuia mara nyingi ile hali ya kusafirisha sperm kwenda juu. Unapokuwa katika situation ambayo dokta wako umeenda kwa daktari, dokta labda amesahau kukuangalia maeneo ya ndani, na majority wanapenda kutoa tiba bila kuangalia. Ni vyema sana kama daktari wako unapoenda kuripoti kwake kwamba nimeshindwa kupata mtoto, sasa hivi ni mwaka mzima, ni vyema sana kuweza kupitia kuangalia maeneo yako ya ukeni ili kuweza kujua kabisa kwamba huna infection ambayo inaweza ikawa inasababisha, kwa sababu usipotibu situation kama hii, chance ya kupata mtoto inakuwa ni changamoto sana. Issue nyingine kubwa, kuna kitu kinaitwa anti-sperm antibodies. Anti-sperm antibodies kwa ufupi sana ni hali fulani ambayo tunasema kwamba tukisema antibodies ni askari wa mwili. Tunaposema askari wa mwili tunasema mfano kwamba labda kuna bakteria ambaye ameingia ndani ya mwili wako. Unapokuwa na bakteria ambaye ameingia ndani ya mwili wako, tunasema kwamba yule bakteria anaweza kufa kwa njia gani? Bakteria yule anaweza kufa kwa kupitia askari wa mwili wako mwenyewe kuweza kumtambua na kuweza kumvamia na mwisho wa siku kuweza kumuua. Sasa kutokana na uhalisia ni kwamba kuna baadhi ya wanawake wanatengeneza hizi anti-sperm antibodies. Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya wanawake wanatengeneza askari ambao wanaenda kukaa au kushambulia ile sperm ambayo inatengenezwa au inawekwa kwenye uke wa mwanamke. Sasa katika situation kama hii, mara nyingi tunasema kwamba mtu anakuwa anapata changamoto sana kupata mimba, na kikubwa ambacho kinatokea ni kwamba unaweza kuona hii sperm hii ya blue, sawa, hii ni sperm, kichwa kilivyo na mkia jinsi unavyoanza, na hivi vyekundu hivi ni tunaita hizo antibodies. Kwa hiyo kuna hizo antibodies ambazo mara nyingi sana zikishakuja kujishikiza kwenye ile sperm. Sperm kawaida inatakiwa iwe inaweza kuswim vizuri, lakini bahati mbaya inapokuwa tayari imeshashikizwa na hivi vitu ambavyo tunaita antibodies, maana vinakuwa kama sumaku, basi mwisho wa siku vinaita askari wengine na kuweza kuivamia, na mwisho wa siku inaweza ikafa hii sperm isiwe na uwezo tena kuogelea na kupita kwenye shingo ya uzazi. Kwa hiyo wanawake wengi ambao wako katika situation hii tunasema kwamba wanatakiwa waweze kupata tiba. Kwanza kuna vipimo ambavyo wanaweza kufanyiwa ili kuweza kujua kwamba wana hilo tatizo la anti-sperm antibodies, na tiba yake ni rahisi sana. Bahati mbaya sana kwa situation ambayo tunasema kwamba mtu anatengeneza hawa antibodies au wanatengeneza askari juu ya hawa sperm, tiba yake ni rahisi sana, na tiba yake mara nyingi inahusisha kuweka zile sperm moja kwa moja kwenye mfuko wa uzazi, kwa sababu kikubwa au kitu ambacho kinatengenezwa ni ule ute ndio unaokuwa umechanganyikana na zile antibodies au zile askari. Kwa hiyo ukiangalia hii picha hapa inaitwa intrauterine insemination, kwamba kuna mrija unaopitishwa kwenye shingo ya uzazi na zile sperm zinakuwa zinatupiwa ndani ya mfuko wa uzazi. Baada hapo zinaogelea zinaenda kuungana na lile yai. Lakini kuna njia nyingine ambayo watu wamejaribu kuifanya inaitwa intratubal insemination, lakini sasa hivi hii haifanyiki kwa sababu ya complications zake. Sasa hivi imeshaachwa kutokana na teknolojia jinsi inavyoendelea kukua.
Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa presentation, na ninatarajia kwamba kutakuwa kuna maswali mawili matatu. Naomba muweke maswali ili tuweze kuwekana vyema. Kwa hiyo shida yoyote au mtu yoyote ambaye anakuwa katika shida ya shingo ya uzazi, ni vyema sana kuonana na infertility specialist au ni daktari ambaye amebobea kwenye masuala ya uzazi ili aweze kupewa tiba sahihi. Niwatakie siku njema, alamsiki.